Ladies and gentlemen, kuna huyu mama ambaye ana trend sana. Huyu mama anaitwa Mama Kanisa Meru Laare, ambaye alitrend. Inasemekana ya kwamba video zake chafu zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Eti sasa watu wanaona ya kwamba yeye ako na makosa makubwa sana, ya kwamba yeye ndio amekosa, ndio ako na madhaifu makubwa kuliko wao. Hii dunia hakuna mtu ambaye ni kamilifu. Kila mtu ako na mapungufu yake. Of course mmesambaa video zake chafu kila mahali. Heshima yake imepotea, watoto wake wamejua ya kwamba yeye hana maadili mema. Lakini wewe umesahau mwenye unasambaza video zake ya kwamba wewe unadhani ya kwamba una makosa. Hata wewe uko na makosa bwana. Yule mama asamehewe. Mimi mwenyewe natafuta namba ya huyu mama, at least nimtumie hata kitu kidogo tu kwa M-Pesa yake, nimwambie ya kwamba hayo ni mambo madogo kama mambo mengine na yana mwisho. Hakuna jambo ambalo halina mwisho. Kwa hivyo haya mambo ambayo tunaangalia wakati tunasulubisha mtu kwa makosa madogo amefanya, kana kwamba sisi ni kamilifu, tumesahau ya kwamba hata sisi pia tuko na mapungufu yetu. Hata simu zenu pia siko na mambo mengi ne tu hatujapata nafasi ya kuangalia hizo simu zenu, lakini mnaangalia Mama Meru Laare ya kwamba yeye ndiye ako na makosa. Sasa mnataka kumfua heshima yake. No, tusameana. Hakuna mtu ambaye ni kamilifu. Yule mama asamewe. Kwanza tunafaa kumwambia pole kwa yale ambayo yametendeka, sio ya kwamba tunamsulubisha eti amefanya makosa makubwa na yale si makosa amefanya. Hakuna mtu kamilifu. Hata simu zenu sasa tukifungua utapata ya kwamba kuna mambo mabaya hata kuzidi yale ya yule mama. Kwa hivyo yule mama tumsamee, na ni mwenzetu, tumshauri ya kwamba hivyo ndivyo nafuu inakaa. Kwa hivyo ajitenge na mambo kama hayo. Langu jina la salia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV.